Mashindano ya kila mwaka ya mbio za Rotary Dar Marathon yamepangwa kufanyika Oktoba 14 kama ilivyo ada, ambapo mwaka huu yamelenga kukusanya fedha za ujenzi wa kituo cha afya jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu anatoa taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbio hizo Shamila Bati amesema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi, ambaye ni mlezi wa klabu ya Rotary, ataongoza matembezi ya hisani yanayokwenda sanjari na mbio hizo. Aidha, Rais wa Rotary Club Zainul Dosa na mkuu wa itifaki wa mbio hizo Hamza Kasongo wameyapongeza makampuni ambayo yamekuwa yakijitokeza kuunga mkono mbio hizo.
This year, the theme of the Rotary Dar Marathon is healing lives and changing communities. And we have had 6 years in the past, and every year or every once in 2 years we have different themes because we support projects. The Rotary Dar Marathon is very different compared to a lot of sporting activities. This is a sporting activity which has a cause attached to it.
Drive. Tutaelekea Tule Drive mpaka Seacliff. Seacliff tutakata kushoto mpaka makutano ya barabara hiyo na Haile Selassie. Tutakata kulia, tutaenda Slipway. Kutoka Slipway tutapita Double Tree.
Anza na watu wachache kama takriban 700, lakini kwa mwaka jana tulikuwa na wakambiaji 1,013. Kwa hiyo ndio tunategemea sasa kuzidisha hivyo.
Mbio za Rotary Dar Marathon zilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kwa ajili ya kukusanya fedha za kusaidia miradi ya kusaidia jamii katika siku ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.